Karibu kwenye segment yetu pendwa ya elimu ya sheria ya SheriaTalk with Hamza Lule chini ya SNS. So leo tunaweza kuangalia au kujadili vipengele muhimu ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye mikataba ya mauziano. Tumekuwa tukifanya mikataba mingi sana ya mauziano, aidha ya nyumba, mtu anauza nyumba, mtu anauza kiwanja kama kiwanja, mtu anauza gari, motor vehicle hizi zimekuwa nyingi sana. Lakini mikataba hii mara nyingi imetokea utata. Tunaweza kuita hii ni mikataba ya kibiashara ya mauziano ambayo mara nyingi inatokea utata kwa sababu ya kukosa uelewa mzuri wa nini kinapaswa kuwepo kwenye mkataba na masharti ya mkataba ni yapi na nini kinapaswa kuzingatiwa. So, mara nyingi una vyema na ushauriwa uchukue mwanasheria aweze kukuandalia mkataba sahihi ambao utakuwa na vipengele sahihi ambavyo vitakufanya wewe uweze kuelewa. Kwa hiyo mkataba wowote wa mauziano, kwa Kiingereza unatumia neno la sale agreement, unapaswa kuwa na vipengele kadhaa. Cha kwanza ni parties au wahusika. Anayeuza ni nani na anayenunua ni nani? Mara nyingi kwenye mkataba tunapenda kutumia si wanasheria neno vendor na buyer au buyer na purchaser au vendor vendee. Nani anauza, nani ananunua? Anayeuza jina, utambulisho wake unatakiwa kuwepo pale, afahamike. Anayeuza hiki kiwanja ni Hamza Lule, anayemuuzia ni Margaret Amani. Na sasa muuzaji lazima details ziwepo. Muuzaji anaishi wapi? Sasa hizi kwa sababu kutokana na uwepo wa kitambulisho cha taifa kumekuwa na hili takwa la kuweka kitambulisho, namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa nini? Ina maana mtu yote ambaye namba yake ya kitambulisho cha taifa iko pale ni rahisi kumpata inapotokea shida. Kwa ni vyema wahusika hawa watoe hizi details zao. Sasa ukiachana na uwepo wa wahusika, kipengele ambacho kinapaswa kufuatwa au kinaweza kuwepo tena ambacho pia ni muhimu ambacho kinapaswa kuwepo ni kinachouzwa ni nini. Kwa mfano, hii tunaita ni subject matter kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kitu kinachouzwa au biashara husika inapofanyikia kwenye kitu gani. Kama unauza kiwanja, kiwanja kina taarifa zake rasmi. Kama kimepimwa, basi tunatarajia kuwepo kwa certificate of title na certificate of title number, plot number, block number, kina ukubwa gani, size, square meter ngapi. Sasa hizi ni detail ambazo zinapatikana kwa kiwanja ambacho kimepimwa. Lakini viwanja vya uswahilini ambavyo ni squatter havijapimwa, mara nyingi tunatumia kwa kuangalia vitu kadhaa. Je, kiwanja kipo wapi? Jirani wa kaskazini nani? Kusini nani? Magharibi nani? Kina ukubwa gani? Kinapakana na nini? So hii ni kwa kesi ya kiwanja. Unauza gari au unataka kununua gari, lazima details ziwepo. Unaniuzia gari gani? Mark X, unaniuzia Prado. Hilo gari ni la mwaka gani? Rangi yake, kwa sababu chassis number, engine number, capacity, engine capacity, limeingizwa nchini mwaka gani? So hizo ni detail ambazo zitaweza kukufanulia kwamba wewe unalonunua ni gari lipi, kwa sababu tunaweza tukawa tumeandikishana kwamba unaniuzia Prado TX. Mimi target yangu mimi najua nanunua Prado TX ya mwaka 2019, kumbe Prado TX ambayo wewe unaniuzia ni ya mwaka 2012. Target yangu najua kwamba unaniuzia Crown Athlete labda ya yenye CC 2900, kumbe wewe unaniuzia ya 3500. Sasa hapa ndo shida inatokea. Unaniuzia gari, naanza kulalamika gari linakula mafuta, kumbe sikuwa aware wala sikufahamu tulichouziana ni nini. Pia kitu kingine ni bei. Unaniuzia kwa shilingi ngapi? Pesa lazima iandikwe pale. Mimi naweza kuwa natambua unaniuzia gari kwa milioni 10, kumbe bei unaniuzia ni milioni 15. Sasa mkataba lazima uonyeshe kwamba bei inauzwa hapa ni milioni 10 au milioni 15. Muhimu zaidi, lazima tuweze kujua malipo yanafanyikaje. Je, yanafanyika kwa awamu? Yanafanyika kwa installment? Sasa kuna mikataba unaandikwa kwamba bwana, hili gari na kuuzia milioni 10, utalipa 5 before sijafanya usajili na kila kitu. Nikifanya usajili nitakulipa 5. Kwa hiyo huu ni modality ya malipo. Kiwanja hivyo hivyo kwamba bwana, kiwanja hiki mimi nitakuuzia milioni 10, lakini siku ya kusaini contract nitakupa 5, Siku utakayonikabidhi hati nitakupa 5. Kwa hiyo bei lazima iwepo pale, bei lazima iainishwe. Kipengele muhimu baada ya bei kuainishwa, nini kinaweza kuvunja mkataba huu? Termination nini? Termination nini? Ni kwamba bwana, mimi nakuuzia ili gari long vehicle Scania G520 au next generation Benz Actros, nakuuzia bwana, hii ni milioni 60. Utanilipa 30 siku gari likifika, ni siku ambayo nitaweka tela, utanilipa tena 30. Ukishindwa kunilipa milioni 30 ndani ya siku 20, basi mkataba umevunjika na wewe hautopata chochote. So termination lazima ionyeshe. Au mimi nitafanya hivi, nikishindwa kulipa ndani ya siku 10, basi mkataba utakuwa umevunjika na pesa yako nitakurudishia. Kwa hiyo hivi vitu lazima viwe vinaainishwa. Je, ukitokea utata, tunazungumzia engo kubwa sana ya dispute. Imetokea dispute. So ikitokea dispute hapa, nini kifanyike? Tutasema bwana, ikitokea dispute kwanza tutasolve huu mgogoro kwa njia ya amani. Ikishindikana kwa njia ya amani, ndio tuende mahakamani. Kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo hivi lazima vieleweke. Pia kama mtu anakuuzia kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa delivery, lazima kuwe na sehemu inaonyesha delivery. Kwamba kwa mfano tumeingia mkataba wa kuuzia na gari kutoka Japan kuja Tanzania. Mimi nakwambia hili gari kutoka Japan kuja Tanzania litafika ndani ya siku 40. So gari nikakwambia kule limepanda meli Japan limekuja. Sasa lazima tukubaliane kwamba mimi utaniletea gari ndani ya siku 40. Ukishindwa kuleta gari ndani ya siku 40 itakuwa ni shida. Kwa hiyo delivery lazima iwepo. Na delivery ni kitu muhimu sana kwa product ambazo zinaharibika mapema. Kama watu wana mkataba wa kuuziana nyanya, mahoteli wanakuwa na watu wanaingia mikataba hiyo, nyanya, vitu vinavyoharibika. Ni muhimu sana kuweka aspect ya delivery kwamba atakuletea lini na condition ya delivery iweje. Usiniletee nyanya zimekuja hapa zimeharibika, no. Niletee nyanya ikiwa na quality ile ile. Unafanya delivery ya fish, basi wakiwa na quality ile ile kutokana na picha ulionionyesha au size tulilokubaliana nao, hije hivyo. Lakini kuna kipengele muhimu sana ambacho tunaita warrant and representation. Hapa ni kwa lugha ya Kiswahili ni kama kumhakikishia mtu. Ni kwamba bwana anakuhakikishia ili gari ninalokuuzia ni la kwangu na halina shida yoyote, halina mkopo, halina kitu chochote, mimi nakuhakikishia. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ujue hilo, kwa sababu unaweza kauziwa gari kumbe gari limewekewa mortgage, lina mkopo benki. Unaweza ukawa umeuziwa gari kumbe gari linadaiwa sehemu, mtu amewekewa mzamana, tunasema Kiswahilini wanaita bondi, ingawa sio maana halisi ya neno bondi. Lakini inaweza kuwa nakuuzia kiwanja, kumbe kiwanja ni cha ulisi na kina utata wa familia. So lazima nikujulishe kwamba na kuhakikishia 1 2 3. Na mnunuzi tunasema buyer must be aware. Mnunuzi lazima ufanye utafiti kujiridhisha mali ananuzia ni ya kwake, haina shida yoyote, siwezi kupata shida yoyote, siwezi kukwama popote. So kwenye mikataba ya kibiashara au ya mauzo, hizo ni moja ya vipengele muhimu ambazo vinapaswa kuwepo na kuzingatiwa. Pia unatakiwa kujua kwenye aspect ya kufanya transfer, ndio umeniuzia kiwanja au umeniuzia gari, nani atagharimika kulipia hizi transfer? So lazima muandikishane, sema bwana, cost za kuainisha hii, kubadilisha hii, mimi ndo nitalipa. Kwa hiyo lazima iwepo, ujue nani atalipia gharama. Mara nyingi mnunuzi anasema akishauza, akishanunua, yeye atafanya transfer kwa gharama zake mwenyewe. Wengine wanaandika, wanaenda mbali sana, wanasema gharama za mwanasheria nani atalipia na document na vitu kama hivyo. Lakini pia lazima ujue wakati unataka kufanya transfer na mambo mengine, lazima ujue uwepo wa EFD receipt kwenye ile instrument ikionyeshwa kwamba kuna fee alilipo wakili according to sheria na vitu kama hivyo. Sasa mikataba hii ya mauziano, hizo ni moja ya elementi za msingi au vitu vya msingi ambazo vinapaswa kuainishwa. Lakini pia kuna kipengele muhimu sana cha force majeure. Hii tunaita kwamba act of the God. Mambo ya Mungu haya yametokea. Umetaka nikuuzie gari kutoka Japani naleta Tanzania. Sasa wakati tumeingia hii biashara tumekubaliana, lakini tumeandika kwamba bwana, ikitokea Meli imepinduka kwa mfano au imezama, kuna nini kitatokea? Au mkataba huu utasitishwa kwa nia gani? Kwa hiki ni kipengele muhimu. Mimi naweza nikawa nasafirisha gari kutoka Japan kuja Tanzania. Kwa mfano saa hizi kuna issue ya inspection ya magari ambayo inatakiwa kufanyika Tanzania kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi tulikubaliana kwamba inspection utalizipia wewe Japan. Lakini moment gari linafika Dar, sheria imebadilika au haitambui inspection ya Japan. Hapa tunafanyaje? So ni vitu ambavyo vinatakiwa vielekezwe zaidi. Wewe tumekubaliana uniuzie labda mkataba wetu wa mauziano labda wa viwanja. Unataka kuniuzia kiwanja kipo karibu na mbuga. Serikali imesema mita 10 kutoka mbugani vile viwanja ni mali ya serikali. Hii itakuwaje? Kwa hiyo serikali imeingia hapa inakuwaje? Au nataka kuniuzia mahindi kutoka Kenya kuleta Tanzania. Wakati tumekubaliana haya mahindi yatakuja, ghafla serikali imesema kwamba mahindi kutoka Kenya hayatakiwi. So hivi vitu vyote ni vipengele ambavyo vinatakiwa kuainishwa kwenye mikataba. Pia wakati mnauziana, siku hizi kunafanyika biashara nyingi sana. Unaweza kama nataka mtu kukuuzia bidhaa yuko South Africa. Lazima mtambue, mjue kwamba ikitokea mgogoro sheria gani zitatumika, sheria ipi itatumika hapa. Kwa hiyo ni vyema kama huko nyumbani, ni vyema na nasisitiza kukushauri, hakikisha mkataba wako unatumia sheria za Kitanzania, kwa sababu swala la kukuuzia bidhaa kutoka South Africa kuja Tanzania alafu useme dispute ikitokea tukafanye kesi South Africa Johannesburg, ni ngumu kuwa na hiyo cost ya kwenda kushinda Gauteng muda wote au Cape Town au Durban, ni cost ni kubwa. Ni vyema kuhakikisha kwamba unajua dispute ikitokea tutahandle hapa Tanzania. Lakini lazima uweze kufahamu na kujua mgogoro ukitokea tunafanyaje? Tutaanza kwenda mahakamani au wapi? So kipengele cha dispute lazima kiwepo kwamba dispute ikitokea tutaanza kwenda wapi? Tutatumia njia gani? Kama arbitration basi it's okay. Tutumie Arbitration Act. Sheria mpya imetungwa na imeanza kutumika tarehe 18 ya Tanzania. Kwa hiyo swala la arbitration liko pale, limesimamiwa pale kila kitu. Kwa hiyo lazima uzingatie vipengele ambavyo nimekuainishia na kukutajia. Kwa kukumbusha tu, ni lazima ujue wahusika, malipo, muundo wa malipo, sheria inayotumika, kitu gani kinauzwa au biashara gani kinafanyika, mkataba unavunjikaje, ikitokea force majeure tunafanyaje, sehemu ikitokea utata usuluhishi utafanyika wapi, je, sheria gani zitazungumzia mkataba huu. So hii elimu yote nilokupa ni juu ya vipengele muhimu vya mikataba ya mauziano, kuuza, kununua, na ambavyo wewe vitakusaidia kwa muda mmoja kuepusha hasara ambazo ungezipata bila kuzingatia. Na kusisitiza, na muda wote nimekuwa nikisisitiza, tafuta mwanasheria aweze kukusaidia kukufanyia ainisho ya kukuchambulia mkataba, nini takwa la mkataba kisheria. Kutumia template ambayo iko Google, ambayo iko Suite, imetengenezwa kwa ajili ya mazingira ya Hong Kong, na wewe uko Mwananyamala kwa Kopa, haiwezi kukusaidia sana kwa sababu kuna mazingira. Lawyers na advocates ndio wanajua nini tunafanya. So ni beta mtafute mwanasheria mahiri kwenye mikataba, atakuainishia mkataba wako. Kwa maswali, maoni, unaweza kuwasiliana nasi. Page yangu ya Instagram Hamza Albanj, Twitter the same Hamza Albanj. Comment zote unaweza kupokea na kuziweka kwenye SNS, tutazijibu na kutoa legal advice kwa elimu hii, kwa sababu moja ya kazi yetu ni kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi. Hii ni duty yetu kama lawyers ku bring back au kurudisha kile ambacho tulipewa au tulijaliwa kukipata. Asante kwa kutusikiliza. Next time tutakuwa na vitu vingi zaidi kuhusu mikataba na mambo makubwa yanayohusu biashara. Karibu tena, stay tuned, don't go away.